Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Leo kuna sherehe kubwa ambayo inafanyika kule Homabay County kwenye uwanja wa Raila Amolo Odinga Stadium. Huku watazamaji wangu, siku ya leo maelfu ya wananchi wamejitokeza ili kusherehekea maisha ya Raila Amolo Odinga na pia kuendelea kuomboleza na kupeana heshima zao za mwisho kwa kifo cha aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hii sherehe nzima, watazamaji wangu, imeandaliwa na wanachama wa ODM akiwemo mwenyekiti wa ODM mwenyewe Gladys Wanga. Lakini watazamaji wangu, wakati hii sherehe inafanyika siku ya leo, Gladys Wanga yupo taabani. Kuna changamoto kadhaa ambazo Gladys Wanga anakumbana nazo kutoka pale Homabay County. Wananchi wako na maoni gani? Wananchi wanafanyiwa kazi vile ambavyo inafaa na Mheshimiwa Gladys Wanga? Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na mambo ambayo yanatendeka kule kwenye uwanja wa Raila Amolo Odinga Stadium Homabay County, ningependa kukuomba uweze kulike video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, changamoto na misukosuko inazidi kuingia ndani ya ODM. Kuna wanachama ambao wanataka kuchukua usukani wa ODM baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia. Na huyu Gladys Wanga, watazamaji wangu, ni mmoja ya viongozi ambao wanaonekana wako mstari wa mbele kutamani sana kuongoza ODM kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Lakini sasa hivi watazamaji wangu, kwenye hizi sherehe za siku ya leo ambazo zinafanyika kule Homabay County, wananchi wanasema ya kwamba kule hakuna maendeleo, hospitalini hakuna madawa, wafanyikazi hawalipwi kwa wakati ambao unafaa. Alafu unamuona Gavana Gladys Wanga anatumia mamilioni ya pesa kuandaa hafla ya kusherekea maisha ya aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Sasa hivi ni takriban wiki mbili watazamaji wangu baada ya Raila Amolo Odinga kupumzishwa kule manyumbani kwao Bondo kule Siaya County. Na sasa gavana wa Homabay County Mheshimiwa Gladys Wanga ameonelea ni vyema aandae sherehe ya kusherekea na wananchi wakuje kuomboleza na kupeana heshima zao za mwisho kwa kifo na maisha ambayo Raila Amolo Odinga aliyaishi hapa duniani wakati alikuwa kama party leader wa chama cha ODM. Lakini watazamaji wangu, hii sherehe imekuja kukumbwa na changamoto vile ambavyo Gavana Gladys Wanga alidhani ya kwamba ni sherehe ambayo itakuja kusherekewa na wananchi, lakini badala yake watazamaji, wananchi wamekuja na maoni tofauti sana, kwa sababu wanasema ya kwamba hata afadhali angewafanyia watu wa Siaya County maendeleo na hizi pesa ambazo anakuja kuzitumia kusherekea maisha ya Raila Amolo Odinga. Kule hospitalini hakuna dawa, kule hospitalini wafanyikazi hawalipwi. So kuna ujumbe watazamaji wangu ambao ningependa kukuwekea kutoka kwa huyu Mkenya ambaye analalamika kuhusiana na uongozi wa Gladys Wanga. Na tunapokaribia pale mwaka wa 2027, je, watu wa Homabay County wako tayari kusimama na Gladys Wanga? Wako tayari kumchagua kwa muhula mwingine? Na ni nini ambacho kitawafanya wamchague ama wasimchague? Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hatutaki kuongozwa na wamama tena. Na tukirudi hapa Kenya pia, kwanza acha nikimbie katika hii kaunti ya Homabay penye kuna Amin mama mwingine hapa.
Wanga. Taje.
Saizi tulishaomboleza baba, wewe ndio unaandaa sherehe ya baba katika Homabay County. Wakati unaandaa hizo sherehe, wafanyikazi wa kaunti ya Homabay hawajalipwa mshahara. Hospitali ya Rachuonyo level 4 hakuna hata Panadol,
Walikula.
hakuna hata Piriton ya kulala. Alafu wewe tushaomboleza baba kwa amani, tunamwacha aende na amani, unaturudishia hizo machungu. Wanga, you are going home.
Wanga unaenda nyumbani. Hatutakuchezea hapo nyumbani. Mwenye atachukua Homabay ni mtu mwingine, but sio Wanga. Hatutaki uongozi ya wanawake. This woman is so incompetent. Huyu mwanamke hata hiyo ODM anaenda kutolewa. Sisi kama vijana wa ODM tushaamua huyo mama anaenda kukuwa mwanachama ya ODM na si kiongozi wa ODM. Nataka kurudi Kenya penye tunaenda 2027. Mr. William Ruto, we appreciate you because unatuonesha democratic rights.
Wacha.
Wewe pia ukishindwa enda tu nyumbani.
Ashindwe na nani?
Ukishindwa enda tu nyumbani.
Ashindwe na nani?
Ule wa Uganda ule tunaongoja announcement, tunaenda sherehe lini? Sijui ni sherehe gani, but hiyo sherehe tunakuja. Nikimaliza, nisimalize. Nikimaliza, mimi nataka kuambia vijana wote hapa Embakasi East na hapa Nairobi, sisi Raila alikufa, alituacha mahali, na penye alituacha ni kwa Babu Owino. Sisi Babu ndio tunafuata. Alai na hiyo kichwa yako kubwa, Patel ndio wetu. Patel ndio wetu. Babu, it is your time. Wewe hautaki, lakini sisi tunakupush. Kama hautafanya venye tunataka Babu, tutakukimbiza. Hautakaa hii Nairobi. Babu, don't buy any fear. Sisi kama mayouth na sisi kama maGen Z na sisi kama Wakenya na watu wa Nairobi, we are very pregnant for you.
Uko na mimba?
We are very pregnant for you.
Mimba ya babu.
Mimi niko na mimba ya babu.
Yaro umeenda shule?
Bana, hii bag imebeba degree.
Wacha.
So nikiongea, I'm talking to my fellow comrade.
Mtazamaji, hayo tu ni baadhi ya maoni ya watu kutoka kule Luo Nyanza, kule Homabay County, ambao wamekuwa wakishuhudia uongozi wa mama Gladys Wanga vile ambavyo ulivyo pale Homabay County. Je, ni uongozi ambao unafurahisha? Ameleta maendeleo, amewafanyia wananchi kazi vile ambavyo inafaa, ndiposa aonekane kama kiongozi mzuri tunapokaribia pale mwaka wa 2027. Na kama vile ambavyo umeweza kusikiza mtazamaji wangu, ni kweli wananchi wamekuja kuchoka na Gladys Wanga. Wanasema ya kwamba yeye atakuwa one term governor, hawako tayari kumchagua tena pale mwaka wa 2027 kwa sababu hawajawafanyia wananchi kazi, kinyume na vile ambavyo walikuwa wanatarajia ya kwamba baada ya broad based government kutengenezwa basi watu wa Luo Nyanza wangekuja kufaidika. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi na sherehe inaendelea, wananchi wanazidi kuingia kwenye uwanja wa Raila Odinga Stadium kule Homabay County. Pia party leader wa ODM yuko hapa siku ya leo, Oburu Odinga. Kuna viongozi wengine wanachama wa ODM pia ambao wanatarajiwa kufika hapa kwenye hii sherehe ya kukumbuka maisha ya Raila Amolo Odinga. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, na kuomba uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu kuhusiana na hii misukosuko na vile ambavyo unaona gavana Gladys Wanga ameanza kukumbana na changamoto. Je, wananchi watamkubali pale mwaka wa 2027? Na unaona ni nani ambaye anastahili kuchukua usukani na kuendesha hii ODM vizuri kabla ya mwaka wa 2027? Niachie maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.